Wazee, hivi mnajua ama mnakumbuka Harmonize aliwahi kumtabiria makubwa na mazuri Burna Boy 2019, ilikuwa Machi 29 Kigali, Rwanda.
The last thing you deserve this, bro.
Oh shit.
You deserve this, bro.
The king.
You're the king.
Harmonize alitoka Dar es Salaam na alienda mpaka Kigali kumsurprise Burna Boy kwenye show yake ambayo alikuwa anafanya pale. Alimvalisha na crown ya uking na akamwambia, "You are a king, my brother. Utaenda kuwa mkubwa Afrika na duniani." And the rest is history. Wakakutana tena Next Door Arena kwenye show ya Burna Boy. Konde Boy alienda kumsurprise tena mwanetu. So akapanda. Kabla hajapanda, Burna alimuita Konde Boy kwa vibe na yani ile love na ushikaji kabisa ile. Akaperform Kainama featuring Diamond pamoja na yeye mwenyewe Burna Boy na Harmonize Ndichi. Likapigwa lile "They Call Me Burna Konde Boy", alafu Platnumz ikaminywa ile ya kusikika ile. Hii show iliandaliwa na radio moja ambayo mwanzo huko kulikuwa na contradiction kidogo, kwa hiyo haikuwa imeenda hewani, lakini Burna alimuita Konde Boy na akaperform, wakaperform kwa vibe na shangwe la maana. Hapa namzungumzia Burna Boy ambaye sasa hivi ana bust duniani kote.
Konde Boy in the building. They call me Burna. Hey, hey. Now you they make me sing that they singing song.
Anyway, hoja yangu na kitu ambacho nilikuwa nataka nizungumze baada ya hapo, tumeshindwaje kuendelea kumkeep Burna Boy ambaye ni most wanted duniani leo hii? Kwa maneno ambayo Harmonize aliwahi kumtabiria yeye mwenyewe, tena ilikuwa kabla hajatoboa kwa ukubwa huo, akaenda akamvalisha hiyo crown na akamwambia, "You are a big brother, you are superstar." Hizo rekodi zipo, inaweza isiwe rahisi kuconnect naye, lakini tayari kuna hatua tumeianza. Tuna manager ambaye anamsimamia Harmonize internationally, Jobek. Kwa nini Jobek tusione anamconnect Harmonize na Burna Boy by any means? Na sio kwamba labda Harmonize anabebwa mbeleko, hapana. Harmonize ni good singer na wote tunajua uwezo wake. Kwa hiyo mimi hata I wish kutoka kwenye ile Kainama featuring Diamond pamoja na Burna, leo hii nione tena collab ya Harmonize pamoja na Burna Boy, hata kwa kulipa, kwa sababu Burna Boy ni big thing duniani. Ukifanya nani, lazima dunia itakuangalia wewe ni nani, na ndipo hapo ambapo pengine tungeanzisha safari nyingine ya kupiga hatua kimataifa. Sasa kwa nini tunashindwa kumfikia Burna Boy wakati tayari alikuwa mwanetu? Yaani leo hii mi I'm pretty sure Burna Boy akionana na Harmonize hawezi kumshangaa, labda amvimbie. Yaani Burna akimuona Harmonize anaongea naye na anamuita hata kama alikuwa kule mbali, "Yo man, njoo hapa," kwa sababu ni washikaji, walikuwa washikaji wa karibu. Jobek, kwa nini tunashindwa kufanya lobbying ya hii connection kubwa ambayo tayari ilishatengenezwa since way back wakati Harmonize yuko WCB? Tena Burna Boy alikuwa mwanaye Harmonize kuliko hata Diamond. So why not? Kwa nini nimezungumza hivi? Kwa sababu nimemwona by the way Harmonize ameenda Nigeria pale Lagos. I don't know kama anaweza kashiriki kwenye hizi tuzo za Afrima ambako nimemwona pia Jux pamoja na Phina, lakini wapo kule na yeye yupo kule. Tutengeneze mpango wa kuhakikisha kwamba tunamfikia tena yule big brother mkubwa yule duniani. Mafanikio yanapatikana hata kwa kujikomba, inawezekana. Na Harmonize ni mzuri sana wa kutengeneza connection. Hata ukiangalia hii video ambayo alikuwa ameenda hiyo time, anatoka Dar es Salaam anaenda mpaka Kigali Rwanda, kwa love na kwa sababu anajua kuna kitu anakihitaji. Why tumefeli? Hatuwezi kweli tena kumfikia Burna Boy? Ama ndo tunasubiri muda uamue? Sometimes muda unaweza usiamue, ni lazima wewe mwenyewe uende front, uhakikishe kwamba una penetrate, unatengeneza mifumo na njia za kuwafikia wakubwa.